Iba, nimekwambia Mchuno yeye havai kijora, anavaa kitambaa. Hapo kuna wengine watavaa kitambaa, kuna wengine watavaa vijora. Sijui unanielewa? Na jeshi la Shawasha lote wao wanavaa kitambaa. Sasa nini ambacho hamkielewi jamani, eh? Huyo da China mtu mzima ovyo, si mko naye hapo? Jamani, kama hana msaada wote na waomba, mwambieni akae nyumbani achambue mbaazi.
Mama. Mama.
Unasemaje?
Malizia simu kwanza. Simu kwanza.
Alafu unasemaje wewe mburumuzi? Eh? Hivi wewe na mamako mkubwa mnataka shule yangu idode, eh? Si ndio? Yaani mamako mkubwa yuko kule tu hana wazo lolote wala msaada jamani.
Wewe tatizo lako unapenda sana kuaga. Hebu subiri kwanza. Subiri.
Haya sema.
Mume wako akwambia kuwa ameenda huko kwenye nyumba ya Temeke kukusanya kodi.
Unasemaje?
Ndio hivyo. Na Hamadi amekuja hapo. Na nasikia hiyo hela ilikuwa kumsaidia baba mdogo Hamadi kwenye kesi yake ya bajaji.
Kulalaleki. Hivi unapenda kumfanya mwenzao taila, eh? Shenzi. Yaani kama amewawahi safi sana. Hizi habari kakwambia nani?
Hamadi kaja huko kwa cholo, jicho hilo analia.
Shenzi. Yaani hela ya kodi ya baba yake yeye anataka kalipie madeni. Kama nani? Ha? Hebu aende Lumbesa huko akabebe mizigo. Dume zima linapenda bure, litaolewa lile.
Akiba yake kwenye kibubu tumeila sisi ujue.
Hebu kelele wewe. Unapenda kulapwa, eh? Kwa hela gani haswa? Ha? Wewe jidabue tu wenzio wakusikie. Uso wa nyoka kafa wewe. Yaani wewe usinitibue nyongo. Nitakufukuza humu ndani. Kwanza toka. Hebu toka.
Cut dogo, angalia tu.
Mtaacha mjue mimi.
Hii, wewe vipi? Sasa unamsusia nani? Shughuli ni ya mdogo wako. Sasa sikiliza, unajua mwenyewe mdogo wako anapenda umwinyi. Si usituchoshe.
Mimi sipendi kutolewa akili kila uchwao. Nimemuozesha mimi mwenyewe peke yangu, nyinyi wote sikukuoneni. Nimeenyeka mimi na miandazi, kukanda unga, kila kitu. Leo saa hizi ndio mnakuja hapa. Yeye sasa hivi kunifokea mimi kwenye simu. Eh? Sipendi mie. Na wakolewa atakuwa yeye.
Hey!
Chekeni tu, chekeni sana. Lakini mjue ananikoroga ndonya yangu. Mpaka sasa hivi anahangaika, tutaona kama shughuli itafana. Na anahangaika mpaka sasa hivi michango hajapata mpaka sasa hivi.
Hii, mstiri mdogo wako.
Mimi mbona anistiri?
Ai.
Na mimi dada yake. Toka marehemu mama kuniachia ndani ya mikono yangu mpaka sasa hivi. Hawana adabu hata toni.
Hao ndo naitaka kumalizie. Action.
Kwenye mikono yangu. Sema wao hawana adabu kwa mimi dada yao.
Yote kwa yote huwezi usiadu shughuli ya mdogo wako.
Shughuli ilikuwa ile niliyohenyeka kutafuta ubani penye mbinguni kwa Mungu apate kustirika. Haya mengine mambo binafsi.
Sikiliza. Sisi wengine hapa hata tufanye nini? Yaani hata tufanyeje? Hata siku moja hakuna jema ambalo linaonekana kwetu.
Bibi we, tulishai kueleweka, tufanyeni tu, lakini familia hii ya shoga yetu nzito kabisa.
Alafu wewe na panki lako hilo kama kinda la ndege lilobemendwa. Nyie kwenye harusi mlikuja nyie? Eh? Au mnajifanya mapanastini tu msokwa na mishono? Kisa mnajua kuna mitunzo ule usiku, eh?
Hii? Sasa inahusu.
Anaingia da China hii. Tusome.
Sasa nasema nawaachia, nasema tena nawaachia shughuli mwangaike na wenyewe.
Hii? Weda China, weda China, mbona upo hivyo? Ha! Jamani, mbona shangazi linazeeka vibaya?
Wewe nao umezidi mdomo kwenda.
Cut. Da China wamekuondoka umewaua.